Nyie ni nguvu kazi ya taifa, tunawategemea kwa uzalishaji, lakini kwa uchumi wa nchi. Lakini yule ambaye hajapata elimu, sisi ambao tumepata elimu tupate fursa pia ya kuzungumza naye.
Ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara Mark Njera akitoa elimu kwa madereva wa bajaji na bodaboda waliojitokeza kupata elimu katika kituo cha Bima manispaa ya Mtwara Mikindani. Jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani limeanzisha kampeni maalum inayojulikana kama Darasa Kijiweni, inayolenga kuwapatia elimu waendesha bodaboda ili kuepuka ajali zinazosababishwa na ukiukaji wa sheria za usalama barabarani. Hatua hiyo inakuja kutokana na takwimu za ongezeko la ajali za waendesha bodaboda.
Sisi kama jeshi la polisi, baada ya kufanya hiyo tathmini, tumeona ipo haja ya kufanya kampeni ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa waendesha bodaboda wote. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali.
Kando na kupatiwa elimu, hususan waendesha bodaboda wamekuwa wakikumbushwa swala la kutoendesha chombo cha moto bila leseni.
Kama huna leseni, huna sifa za kuwa barabarani, huna sifa za kutumia barabara ya umma. Kwa hiyo vile vile, sambamba na hili la kutoa elimu, tutajitahidi kuleta wakufunzi ambao watawapa elimu na vile vile watawapa vyeti ili waweze kupata leseni.
Kupitia kampeni ya Darasa Kijiweni, waendesha bodaboda na bajaji pia wanapatiwa elimu ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Kwanza wajikinge kuvaa barakoa, at least kwenye maeneo yao vijiweni wawe na ndoo za maji tiririka, lakini pia vitakasa mikono, na pale ambapo wanafanya safari wanarudi pamoja na abiria wao wawakinge.
Abiria asibugudhiwe pindi anapokuwa hana helmet, lakini ni busara kwa yeye abiria awe na helmet ya kwake kama anavyokuwa na barakoa.
Wakizungumzia mpango huo, waendesha bodaboda wamelishukuru jeshi kwa kuanzisha kampeni hiyo itakayowasaidia kupata elimu.
Tunaona ajali zipo kwa kasi sana katika kipindi hiki. Yaani sasa ajali za bodaboda na pikipiki ni zaidi ya korona.
Hili zoezi nadhani likishapita na kweli usikivu ukao umeingia masikioni mwa bodaboda wote, ambalo litakuwa linaendelea, naweza nikasema ni kiburi cha madereva.
Saidi Kulaga ni miongoni mwa watumiaji wa bodaboda, ana haya ya kusema.
Itawasaidia sana vijana kufahamu wajibu wao katika matumizi ya barabara wakiwa na vyombo hivi aina ya pikipiki.